Naam, habari za wakati huu mtazamaji wa Bona TV. Hizi ni sekeseke za kimichezo zinazoletwa kwako na mimi Sports Lady Salma Rashid Muhomba, nikiwa hapa kukupatia zile taarifa za kimichezo ambazo zimetokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa tunaloanza nalo leo ni kunako makao makuu ya nchi. Hapa tunauzungumzia mkoa wa Dodoma. Dodoma kunani wageni Simba Sports Club wakiwa tayari wamefika huko katika kupasha kile kiporo chao, mechi ambayo itachezwa leo majira ya saa 10. Mwenyeji wa mchezo huo atakuwa Dodoma Jiji dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Simba leo wana mengi ambayo wanaweza wakayaonyesha katika mchezo huu kwa sababu kocha mpya Didier Gomes da Rosa, ikiwa ni mechi yake ya kwanza kabisa kunako ligi kuu soka Tanzania Bara. Nikuambie tu Simba wana viporo vitatu na Simba wanataka kuviweka sawa ili wasitofautiane sana na watani wao wa jadi Da Young Africans. Kocha Didier Gomes da Rosa yeye ana haya kuzungumza kuelekea mechi hiyo dhidi ya Dodoma Jiji FC. Tupate kumsikia, tutarejea.
It will be a tough game, but we are ready to fight. It's very important. We have a free match in our hand, and we must win free time. Okay, so the first match is against a good team of Dodoma. Okay, I watched some of their match, and they are consistent, but we need to give all in the ground because it's very important to minimize the step with Yanga. Like I say, we have free match in the end, and everything is possible. We are very committed, we are very motivated, and also we are confident because we just won the Simba tournament. It was a good thing for us, so we are ready. Yeah, I watched some sequence, some match. I already have a very good idea of this team, so we will see, but we are prepared this match very, very well.
Na tumepata kumsikia kocha Didier Gomes da Rosa akiwa anatupitisha kimombo zaidi, lakini nikwambie tu machache kati ya mengi aliyoyazungumza ni kutaka kufanya vizuri katika mechi hii ili kusiwe na utofauti mkubwa wa point kati yao Simba dhidi ya Da Young Africans. Lakini pia mbali na hayo, leo kunako jiji la Dar es Salaam, jiji lenye pirika pirika nyingi za kimaisha, kutakuwa pia na kiporo chengine dhidi ya KMC, watoza ushuru hawa wa Kinondoni dhidi ya Namungo FC wakiwa wanatokea kule kusini mwa Tanzania. Kuelekea mechi hiyo, afisa habari wao Madam Christina yeye alikuwa na haya ya kuzungumza kuelekea kupasha kiporo hiko uwanja wa Uhuru saa 10 jioni. Naye tupate kumsikia akiwa anataradadi katika kukipasha kiporo chao dhidi ya Namungo FC.
Kwanza tumefanya maandalizi mazuri kabisa na tulianza kujiandaa mapema, na katika maandalizi yetu ambayo tulikuwa tunafanya maandalizi ya jumla kwamba ligi inaendelea tarehe 13, lakini pia tuna mechi ya kiporo dhidi ya Namungo. Kwa hiyo mpaka hivi sasa tunavyozungumza tupo vizuri, na hivyo tunachosubiri hapa ni masaa machache tu yalobaki kuelekea katika uwanja wa Uhuru, na hivyo twende tukaanze kazi yetu moja ambayo inatupeleka ya kwenda kula kiporo cha Namungo.
Labda hali ikoje kwa upande wenu wachezaji na kikosi kizima kwa ujumla, hali ikoje? Kuna wachezaji ambao watakosekana katika mechi ya leo?
Kiujumla tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wetu wote wako vizuri, hatuna changamoto ya majeruhi isipokuwa tu kwamba tuna wachezaji watatu ambao wapo katika timu ya taifa ya vijana ambaye ni Hassan Kapalata, David Massa pamoja na Rahim Sheikh, lakini waliobakia wote wako vizuri na tunaamini kabisa kwamba Mwenyezi Mungu atatujalia leo tunakwenda kupata matokeo mazuri ambayo tulianza maandalizi mapema.
Mnaenda kukutana na Namungo ambao wanatuwakilisha kimataifa, haiwatii hofu nyie kwa upande wenu?
Hatuna hofu Namungo, wao wanatuwakilisha kimataifa, sawa, hatukatai, lakini pia hatuibezi, ni timu nzuri, isipokuwa KMC pia ni timu nzuri zaidi ya Namungo, kwa maana kwamba kushirika kwao michuano ya kimataifa haimaanishi kwamba ndio bora zaidi ya sisi au sisi ambao hatushiriki basi hatuwezi kuwa bora. Tuko bora zaidi na ndio maana unaona tunashiriki kwenye ligi kuu, lakini pia tuliweza kufanya maboresho kidogo katika kikosi chetu. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba tutakwenda kupata alama tatu siku ya leo.
Duru ya pili hii inatarajia kuanza mzunguko wa pili. Nyie kama KMC mmejiandaaje katika huo mzunguko wa pili?
Mzunguko wa pili tumejiandaa vizuri, pamoja na kwamba ni mzunguko wa lala salama ambao ni mgumu kiukweli, kwa sababu kila timu inahitaji kusalia kuendelea katika ligi kuu. Sasa unaweza kuona kabisa kwamba mechi zitakuwa ni ngumu, lakini kwa upande wetu sisi, kwa sababu tunalifahamu hilo, tumejikabili na tumeweza kujizatiti mapema kwamba katika duru hii sasa hakuna timu ambayo tunaweza tukacheza nayo na hivyo ikaweza kuondoka na alama yoyote katika pili itakapokutana na KMC. Na hivyo kwa kuanzia basi tunahitaji tuanze leo, tuanze leo tuonyeshe kabisa kwamba Watanzania na wapinzani ambao wanajua kwamba mara baada ya kuendelea kwa ligi kuanzia tarehe 13 basi ukikutana na KMC kitu gani ambacho unaikuta. Sisi leo tunaenda kuwaonyesha Namungo kwamba timu ukisema KMC basi ujue unazungumzia timu ya Manispaa ya Kinondoni, timu ambayo iko bora na ni timu nzuri. Kwa hiyo tunahitaji tuwaonyeshe pia unapotoka Lindi kuja Dar es Salaam ni njia gani ambayo unapaswa kupita. Kwa hiyo dakika 90 za kipenga cha mwamuzi basi kitaonyesha dira kuelekea mkoani Lindi.
Kwa kumalizia, labda neno moja kwa mashabiki wa mpira na mashabiki wa KMC, unawaambia nini?
Kikubwa nawaambia kwamba tujitokeze kwa wingi. Sasa hivi tunavyozungumza ni saa 6 kasoro, kwa hiyo mechi ni saa 10. Waende uwanjani kwenda kuisapoti timu kwa sababu uwepo wao pia unaleta hamasa kwa wachezaji, kwamba wachezaji wakiona mashabiki wanajua kwamba mashabiki zetu wamekuja hapa kwa ajili ya kuhitaji alama tatu. Kwa hiyo kila mmoja atacheza kwa juhudi, kwa maana ya kujituma, kuona kwamba anatoa matokeo chanya kwenye timu.
Na pia tumepata kumsikia madam huyo afisa habari kutokea klabu ya KMC akiwa anakuambia wao leo wanaingia kwa kazi moja tu ya kwenda kuchukua alama tatu kutokea kule kusini kunakopatikana zao la korosho. Kwa hiyo leo korosho zitaliwa pale uwanja wa Uhuru ama shamba la bibi. Lakini tukiwa bado tupo katika taarifa nyingi kabisa za kimichezo, na hapa tunaangazia mashindano haya ya Chani ambayo kama tunakumbuka vyema kabisa timu yetu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ikiwa imetolewa na miamba kutokea Guinea. Lakini mbali na hayo, jana kulikuwa kuna mechi ambayo Morocco walikuwa wakivaana na wenyeji wa mechi hiyo, anazungumzia Cameroon, na mechi hiyo ikiwa imemalizika kwa goli 1-0, huku wenyeji wa mashindano hayo Cameroon wakiwa wamekubali kulala na viatu dhidi ya Morocco. Lakini pia mbali na hayo, Mali nao walikuwa wanapapatuana na Guinea, huku mchezo huo ukiwa tough sana na kusababisha kuelekea katika mikwaju ya penalty. Lakini dakika 90 za mchezo huo scoreboard ilikuwa inasoma 0-0, iliwalazimu kwenda katika mikwaju ya penalty na penalty ziliamua mechi hiyo, huku Guinea wakiwa wamesonga katika hatua ya fainali. Hivyo Guinea itakutana na Morocco katika mashindano haya ya Chani huko nchini Cameroon. Tusubiri mechi hiyo ichezwe tupate kumuona nani bingwa wa michuano hii ya Cameroon, aidha Guinea ama Morocco. Hayo ni katika rubaa hizi za kitaifa, lakini kunako rubaa za kimataifa tuko na mengi, lakini kubwa kuliko ni matokeo ya ligi kuu England. Hapa tunaweza kuwatazama Man City wao wakiwa wamewagalagaza Burnley kwa goli 2-0, huku Brighton nao wakiwa wamewavunja vunja Liverpool kwa 1-0, na matokeo mengine kama unavyoweza kuyatazama hapo, mtazamaji wa Sekeseke za Kimichezo katika skrini yako. Hizi ni Sekeseke za Kimichezo kutokea hapa Bona TV, Sports Lady Salma Rashid Muhomba. Ndivyo hivyo hivyo utanipata katika Instagram account yangu, bila kusahau Badman G's Genius akiwa anasababisha haya yote. Nikushukuru sana, tukutane wasaa mwingine. Asante.